إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi khaliqin nasam wa ba'ithir rimam najja nuhan fi safinati min al-gharaq alladhi am wa min tughyani fir'auna sallama Musa wa najjahu min al-yam. La yakhibu man qasada babahu wa am wala yandam man raja thawabahu wala yahtam. Ilahun lahu al-fadlu idha an'ama tam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, awalan ayuha al-ahibba, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla wa azza, hina qala jalla wa ala fi muhkami tanzilihi: al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwu illa almuttaqin. Naam, ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake, lakini pia kwa waumini watakaomfuata katika njia yake. Naam, inshallah pasina kupoteza wakati nitaendelea na mada yangu ambayo nimekuandalieni inayosema fasadu tarbiya fi al-asr al-hadithi wal manhaj an-nabawiyya. Hii mada nimeiandaa kutokana na maporomoko ya tabia za watoto wetu majumbani mwetu, ili hali sisi tunawaona, lakini hatuchukui hatua yoyote kuweza kuwakataza kwa hayo ambayo wanayoyafanya. Sasa tutaangalizia jambo la kwanza kabisa, moja ya mambo ambayo yanasababisha watoto wanakuwa na tabia za hovyo, ambapo jambo la kwanza ni inshighalu alwalidaini lilamal wa tarku alabna lilhawatif. Ni nini sababu ya hawa watoto tabia zao kuweza kuwa ni tabia za hovyo? Lakini ukija kuangalia kwa ukubwa kabisa ni watoto wetu wa Kiislamu. Na ewe Muislamu au mwanamama wa Kiislamu, kama ambavyo mada zimetangulia, tambua kuwa akiharibu mtoto wa Joni, Jessica, mujtama unaona kawaida tu, lakini atakapoharibu mwanao wewe Aisha, mwanao labda Ibrahim kaharibu huko mtaani, utasikia wanasema umeona, si mtoto wa fulani huyu. Kwa hiyo tuchunge maadili ya watoto wetu. Sasa ni nini sababu inapelekea hawa watoto wanakaa katika njia za hovyo? Anasema mwandishi ni inshighalul walidaini bila amal, ni wazazi tunajifanya sana tuko bize. Wallahi, tambueni, saufa tusal yawmaidhin anin naim. Wallahi, tambua wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Wewe unaweza kuona huyu mtoto yupo tu. Hebu jiulize, ni wangapi wanatamani neema ya watoto kama ambavyo wewe leo una mtoto na unaona ni kalam farigh.
Unaona kuwa ni kitu ambacho hakina maana. Wallah, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza huyu mtoto. Sasa wewe zubaa, mimi naita kuzubaa, mtanisamehe. Wewe zubaa, atajijua bwana. Atajijua. Atajijua. Sasa subiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaulizwe, alafu mwambie Allah, mimi nisema bwana atajijua. Sasa hili jambo la kujifanya tuko bize, sio mama sio baba, wote hatuna muda. Kwamba bwana tunawapambania. Unawapambania sawa, tukatai, na Allah anaamrisha hivyo, lakini chunga, uangalie maadili ya watoto wako, tenga muda, kaa na watoto wako. Sasa hivi kuna hatari moja, tuition kila kona. Usipomleta shule mtoto tuition anachapwa. Sasa sijajua kwa Allah utaenda kuelezea masala ya tuition. Allah hayo hajui. Kakupa ni neema, itumie vizuri, ili Allah subhanahu wa ta'ala asije akaja kukuuliza wewe kunako neema hiyo ya huyo mtoto, bali kama ni faida utakayoipata kutokana na mtoto huyo, basi ukajivunie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nilikuwa na mtoto mzuri. Lakini ndugu zangu katika imani, msiba mkubwa tulionao ni kuwaacha wataruku liabnai lhawatif, ni kuwaachia hawa watoto misimu kwamba bwana tumeendelea, ngoja nimpe simu naye enjoy. Sasa wewe sema na enjoy, wallahi utaulizwa. Hiyo simu ni neema. Sasa mtihani tuliokuwa nao mkubwa si kwa mtoto, sio baba, si mama. Wallahi sote tumekuwa mashughuli, tumekuwa busy sana na hivi vitu, na mjue kuwa hizi simu ni neema, lakini pia Allah atatuuliza. Yani kila kitu ambacho wewe unacho tambua utaulizwa. Sasa mzazi anasema sasa hivi bwana, mimi niko busy sana, kwa hiyo inshallah atachukuliwa simu atapewa. Lengo ni nini? Ajifunze. Alhamdulillah, lengo zuri. Unampa simu ile, lakini ana faragha yake. Wewe hujui ni vitu gani mwanao anaviangalia baada ya kusoma kwenye ile simu. Na kuna ile kitu kwamba mpe uhuru wake, hamna shida, wewe mpe huo uhuru, na yeye hajui nini maana ya uhuru, atatumia kule. Kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna YouTube na mengineyo. Kule anaenda kukutana na walimu aina mbalimbali, wanamwelekeza ni namna gani dunia ilivyo. Mwanao huyo anafundishwa na nini? Wewe si hauna muda, umesema hauna muda. Kwa hiyo walimu hawa wanamfundisha, ndipo mwanao atakutana na miziki. Yote ni mashahidi. Hata sasa hivi tukisema tuanze kuuliza hapa watoto, mtapata majibu. Ukimuuliza Zuchu ni nani, atakutajia mpaka vinasaba vyake, wapi ametokea, kila kitu, ameanza lini mziki, atakwambia. Muulize mwanao ni nani Diamond, atakwambia, na wengine wote. Sasa rudi huku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamjua Mtume Muhammad? Kwanza utauliza Muhammad ndio nani? Hajui. Ya akishajua yes no inatosha. Kwa hiyo wallahi, wazazi kweni makini sana, chukueni muda. Sawa, ndivyo dunia inatupeleka, lakini tu balance mambo. Watoto muwe na wakati wa kukaa na watoto wenu, muangalie wanaenda huko mashule, wallahi wanafundishwa vitu vya hovyo mno. Hili naweza nikakwambia wakasema hapana, lakini sasa hivi si bado mtoto.
Subiri akuwe ndio utajua. Aanze kukupa vipengele, kukwambia kuwa hizo mali ulizonazo wewe ana pasenti zake. Yaani wewe hujafa tayari mikakati ya urithi tayari. Hii ni hatari kubwa sana. Ndipo mabalaa mbalimbali yanaanzia hapo. Mzazi nauliwa, hujui kisa ni nini, kumbe mwanao katengeneza tengeneza vitu, mwisho wa siku imekuwa hivyo, umekufa wewe. Unakuja kuonyesha, unashangaa, yaani wewe unauliwa na mwanao, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuulize kunako wewe mwanao. Lakini pia ukikaa vibaya unaweza ukadhibiwa, utaadhibiwa kwa sababu mwanao hujamwachia maadili mema. Sasa chukueni muda, muwe na tabia za kuwakagua watoto wenu, tabia zao. Sasa hivi dunia imechafukwa, mtoto wa kiume haeleweki ni wa kiume, wa kike haeleweki ni wa kike. Au ukimwambia achana mimi bwana, na kweli ashakuwa ni binti na miaka 20. Wewe ubaya ama uzuri zaidi, wewe ndio umeanza kumfundisha kuvaa visketi. Mwanao anavaa visketi, unamwangalia tu, bado mtoto bwana. Wewe nani kasema? Hizi tabia zina tabia ya kukua. Leo hamwache tu, anakuwa miaka 3, 4, 5, 9, ama huyu bado bado bwana, anakuwa 20, naye anaenda anachagua zake shop, suruali nzuri anavaa. Huwezi kumkataza kwa sababu ni jambo ambalo kakuwa nalo na wewe ulikuwa unamwangalia. Kwa hiyo tulinde watoto wetu kwa kuwaweka mbali na hivi vitu, haya matelefoni, simu, ma TV yana mambo mengi sana. Badala tuwafundishe watoto wetu dini. Sasa hivi alhamdulillah dini imekuwa ni shamil, imeenea kila kona. Kwa hiyo kwa sababu gharama mnatoa, bora huko mtu kiambia 500,000, milioni, milioni 2 anatoa. Njoo sasa huko madrasa elfu hizi, wallahi mtatoana jasho mpaka ustazi, subiri subiri bwana, mambo magumu. Lakini kule kishachapa akarudi ni mara moja tu, wala hata wangaiki, ni mara moja. Lakini huku mwanao anafundishwa ni namna gani atakuombea wewe dua siku ukifa, ambapo ni vitu ambavyo amevisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Moja ya faida ambazo wewe utaziacha huku duniani ukafaidika nazo ni mwanao mzuri anakuombea dua. Wallahi nyinyi, hebu acheni kujitengenezea fimbo ya kesho. Wallahi nakwambieni, hawa watoto itakuwa ni fimbo kwenu ninyi huko makaburini mnakoenda. Leo unaweza sema mimi bado mdogo, miaka 30 bado haina haja kufundishwa huyu. Mpe misingi akiwa bado ni mdogo, ili akikua anakuwa kwenye misingi ile, hawezi kutoka, kwa sababu ndio maadili amekuzwa nayo. Sasa wewe jitia, tunaenda na dunia bwana inavyosema. Kwani hivyo ndo Mtume akasema? Hapana, angalia alichokisema Mtume uende nacho. Kasema nini Allah, basi inatosha. Sasa wewe jitafutie makorokoro, wewe yanakuwa mengi, wallahi taulizwa. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu kwa kuwafunza dini yao, lakini kwa kuwaelekeza ni nini Allah anataka, ni nini Mtume wa Allah anataka, ili watoto wetu waje kuwa ni faida kwetu sisi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi wujubi himayati al-usra, anasema Allah subhanahu wa ta'ala huku akionyesha kunako suala zima la wajibu wa mtu kulinda familia yake. Wewe unaweza kuona ni kawaida, Lakini ni mambo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawekea misingi. Mambo yaliyoko majumbani wallahi yanasikitisha. Ingekuwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafungue hivi, ni kilio kitupu. Ndio tunajenga hivyo. Mchunge yale ambayo mmeachiwa na ume zenu. Hasa unakuta mama kwa kuwa anajua huyu akitoka bwana ni miezi labda 6 mwaka, kwa kuta mama huku yani shaghala baghala, anafanya anachokitaka. Wanasema ni kuupiga mwingi. Sasa wewe upige mwingi, huyu ataulizwa ndiyo, lakini binafsi yako na wewe utaulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile ambavyo umechungishwa na mumeo utaulizwa. Mama zangu, msifanye khiana, wallahi nakuombeni, msifanye khiana. Fanya kama ambavyo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakuta thawabu nyingi mno. Lakini mkasema na dunia ilivyo inajua kuanzia upande wenu, kama ambavyo shetani alivyofanya kwa mama yetu. Kwa hiyo inshallah nakuombeni muweze kukaa katika misingi mizuri, kwa sababu mama ukitengamaa, wallahi dunia nzima inakuwa hivi. Lakini mama ukawa hueleweki, wallahi pia dunia itakuwa ieleweki, kwa sababu baba labda ni mtu ambaye ana shughuli zake za hapa hapa mjini, atashughulika na watoto dakika 30, 10, 20, basi analala mpaka kesho. Hivyo ndio maisha hivyo. Lakini wewe mama uko na watoto kila siku. Kwa hiyo jaribu kuwajenga watoto katika misingi ambayo ni mizuri, ni imara, ambapo mumeo atajivunia kunako wewe mama, lakini wewe utapata thawabu, lakini mumeo atapata thawabu kutokana na malezi mazuri ambayo unawapa watoto wako. Nitamalizia kunako kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akielezea kunako suala zima la mzazi kumwachia mtoto wake tabia iliyokuwa njema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi fadli al-adabi, anasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akielekeza kunako suala zima ama kunako ubora wa mzazi kumpa mwanaye tabia iliyokuwa nzuri. Anasema ma nahala walidun waladan min nahlin afdal min adabi hasan, rawahu at-Tirmidhi. Hebu sikiliza, kama unaandika andika. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma nahala walidun waladan, anasema kuwa hajapatapo mzazi kumwachia mwanaye zawadi ya aina yeyote, min nahli afdal min adabi hasan, kwamba mzazi hajapata kumwachia mwanaye zawadi iliyokuwa nzuri kushinda tabia iliyokuwa njema. Na ndugu zangu katika imani au mama zangu, hilo halipingiki. Mwanao anapokuwa na tabia nzuri kutokana na alichokirithi kwako, tabia nzuri, huko mtaani utasifiwa wewe, kama ambavyo ukifanya hovyo utatukanwa wewe pia. Mtoto wa fulani bwana. Kwa maana yake kama umekufa anaharibu vitu vya watu, unaandikisha ujue, yanakufuata, wala hata yenyewe hayajali, yanakufuata, unaandika. Kwa hiyo inshallah tuachie ama tuwarithishe wanetu tabia zilizokuwa nzuri, ili kwanza wapendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani faida ya kwanza hapo ni kwamba mwanao huyo atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mwanao huyo huyo atapendwa na watu. Mtoto fulani mashallah, Allah amfanyie wepesi huko aliko, Sasa hebu fanya kinyume chake uone una mzigo gani huko, una mzigo kiasi gani. Lakini pia kwa kuwa umempa adabu nzuri, ana heshima, watu watampenda, lakini pia katika mfumo wake wa maisha hatopata tabu aina yoyote, kwa sababu umemwachia, anajua namna ya kuamiliana na watu, anajua ni namna gani aishi na watu. Kwa hiyo mama zangu katika imani, tutosheke na hayo. Fa alkamalu lillah, subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.